Wakati takwimu za afya kwa mwaka 2010 zikisema asilimia 50 ya wanawake wote wajawazito walizalishwa na wakunga, huku pia taaluma hiyo ikitajwa kusaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka 432 mwaka 2010 waliokuwa wakipoteza maisha hadi kufikia chini ya asilimia 31 kwa sasa. Serikali inasema itahakikisha inamaliza vifo vya mama na mtoto.
Serikali ya Magufuli haitamvumilia mkunga yoyote atakayefanya kazi kinyume na maadili na weledi wa kazi yake. Hili hatutalionea aibu. Na hili nalisema na ninatoa rai kwa wananchi, badala ya kutoa malalamiko ya jumla kwa wakunga au kituo, tuambie mkunga fulani amenifanyia 1, 2, 3, 4, 5. Itatuwezesha sisi kuchukua hatua kwa mkunga mmoja na sio kuwajumuisha wote na wengine wazuri ambao hawajahusika katika utendaji wa jambo hili.
Rais wa Chama cha Wakunga Tanzania Bibi Fedi Mwanga akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wawakilishi mbalimbali wa taasisi za kimataifa, amesema serikali haina budi kuangalia namna inavyoweza kuongeza muda wa masomo kwa mkunga, ikiwa ni pamoja na kumwongezea kipato, kwani mkunga mmoja anaweza kutoa huduma za afya ya uzazi na mtoto kwa asilimia 98.
Lakini bado idadi kubwa ya kina mama wetu ambao wanakaribia 44, asilimia 44 bado wanajifungulia nyumbani, na kule nyumbani wanajifungua kwenye mikono ya watu wasiokuwa na utaalamu na ustadi, na hivyo kuhatarisha sana maisha yao na wale watoto wanaozaliwa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na wataalamu na wakunga wenye ustadi na mazingira stahiki kwa kukabiliana na hali hii ya dharura mara inapotokea kwa wakina mama na watoto wachanga.
Katika hatua nyingine, hospitali ya CCBRT ya Dar es Salaam imeadhimisha siku ya wakunga Tanzania kwa kutoa misaada mbalimbali ya vifaa vya uzazi katika hospitali ya taifa Muhimbili vyenye thamani ya shilingi milioni 50.
Kuimarisha huduma ya mama ya mtoto mchanga. Na sisi tunaamini kwamba pamoja tunaweza kuwa na impact kubwa sana kupunguza vifo vya mama na mtoto hapa Dar es Salaam.
Kwa kweli hii misaada imefika wakati muafaka. Ni misaada ambayo itaisaidia Hospitali ya Taifa Muhimbili kuokoa maisha ya mama na mtoto, kitu ambacho serikali yetu inapigania katika kupunguza vifo vya watoto. Ukweli ni kwamba tumekuwa tunafanya kazi na CCBRT kwa kushirikiana kwa muda mrefu katika kujaribu kupunguza msongamano na kuboresha afya ya mama na mtoto.